Nina imani watu wengi wameangalia filamu za Terminator ambazo amecheza Arnold Schwarzenegger ambazo zimekuwa directed na James Cameron, ila kuna kitu fulani ambacho hamjawahi kuking'amua na naamini leo mtashangaa sana nitakapowaambia hichi kitu. Iko hivi, unafahamu kwamba Terminator namba 1 ambayo Arnold Schwarzenegger aliigiza kama adui na Terminator namba 2 ambayo Arnold Schwarzenegger aliigiza kama Sterling, hawa ni Terminator wawili tofauti. Terminator, movies za Terminator ni futuristic movie, ni time traveling movies. Ni movie ambazo zimeigizwa zamani sana, lakini ni movie ambazo zilikuwa zinazungumzia issue za time traveling. Nimeamua kuzungumzia swala hili kwa sababu currently kumekuwa na movie nyingi sana zinazungumzia mambo ya multiverse, universe na time traveling. Terminator ni moja ya movie ambazo za zamani sana zilizokuwa zinazungumzia time traveling. Iko hivi, wakati Terminator ya kwanza inatoka, tuliona kwamba Arnold Schwarzenegger ambaye ameigiza kama Terminator T800 alitumwa duniani kuja kumwangamiza Sarah Connor. Ambapo hapo akaja mwanadamu kutoka kwenye Human Resistance, taasisi ambayo inaitwa Human Resistance, akaja kwa ajili ya kumuokoa Sarah Connor. Kwa nini alitumwa kuja kumuua Sarah Connor? Kwa nini huyu akatumwa kuja kumuokoa Sarah Connor? Hapa kuna taasisi mbili. Kuna Skynet ambao wao walikuwa ni watengenezaji wa marobot, walikuwa wanaamini kwamba dunia itakuja kutokea extinction ambapo marobot itakuja ku take over. Kwa hiyo wakawa wametengeneza maroboti mengi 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 zaidi kwa ajili ya kuja kuiteketeza dunia. Lakini in the future ikaja ikatengenezwa Human Resistance, ambayo ile Human Resistance ilikuwa ni taasisi ambayo ni ya binadamu kwa ajili ya kupigana na marobot. Katika ile taasisi ya binadamu, kiongozi aliyekuwa kwenye ile taasisi alikuwa anaitwa John Connor, ambaye huyu John Connor ndo alikuja kuwa kiongozi wa binadamu aliyekuja kupambana na marobot. Kwa hiyo alitengeneza teknolojia ambayo ingeweza kupambana na marobot. Na katika zile teknolojia alizozitengeneza mojawapo ilikuwa ni kutengeneza marobot pia. Kwa hiyo sasa Skynet wanatuma robot ambayo ni Terminator T800 kuja kumuua Sarah Connor kabla hajamzaa John Connor. It means kwamba tayari ni future, lakini wao waka travel back in time kabla John Connor hajazaliwa kwenda kumuua mama, yani kuwa chanzo cha John Connor, kwa sababu tayari washajua kwamba John Connor ni threat na atakuja kutengeneza resistance ambayo itakuja kupigana na marobot. Wanamtuma Terminator T800 kuja kupambana na kuja kumuua Sarah Connor ambaye ni mama yake John Connor. Wakati huo huo ile Human Resistance ikatuma mtu back in time tena in future ambaye ni Kyle Reese, ni baba yake wa John Connor, anaenda kumprotect mama yake John Connor ambaye ni Sarah Connor. Mwisho wa siku kwenye ile Terminator ya kwanza akaja akatembea naye na wakapata ujauzito wakamzaa mtoto ambaye ni John Connor. Terminator 2 inakuja kuanza John Connor na miaka 10, Sarah Connor akiwa amefungiwa ndani kama mwanamke ambaye alikuwa kama ni mwenda wazimu, kwa sababu alikuwa anawaambia vitu ambavyo vitakuja kutokea, wao walikuwa hawaamini, kwa sababu yeye tayari alikuwa ashapata information kuhusiana na Terminators, kwa alikuwa anajua lazima kutatokea extinction ama ndio hiyo tunaita Judgment Day itatokea na binadamu wote watakufa, yatabaki maroboti tu. Sasa wakaona kama huyu ni mwenda wazimu, wakamlock ndani. Sasa John Connor anakuja kuwa anatafutwa na Terminator T1000, yani T1000, ambaye huyu Terminator ametengenezwa kwa mfumo wa Mercury. Ana uwezo wa kunyumbulika kulingana na kitu chochote ambacho atakishika ambacho kina madini ya chuma ama mercury, anaweza kufanana nacho na kunyumbulika na kupita. So Human Resistance again wanatengeneza, waliweza kuvamia kwenye ile jeshi la Skynet, I mean ile facility ya Skynet, wakakutana na Terminators wengi sana ambao ni models tofauti tofauti ambazo zinafanana na T800 ambayo ndo sura ya Arnold Schwarzenegger ikiwa kwenye zile Terminators. Ili uelewe vizuri, mfano Toyota wanazalisha IST nyingi, lakini IST si zote zinafanana. Kila IST ina model yake, ina namba zake na ina kila kitu chake, lakini ukizipaki hapo zinafanana zote. Ndiyo Terminator T800 ilivyokuwa. Kwa sababu kulikuwa kuna mamode mengi, model nyingi za Terminator T800, lakini zina sura moja ya Arnold Schwarzenegger. Kwa hiyo wale binadamu baada ya kuchukua ile mod moja ya T800 wakaiprogram namna wanavyotaka wao, wakaifuta ile program iliyokuwepo ya Skynet, wakaweka program yao wao wenyewe, ambayo ile program ilikuwa ni lengo lake ni kumprotect John Connor. Kwa wakaituma tena back in time John Connor akiwa tayari ana miaka 10, kwa sababu yule Terminator wa kwanza alikufa, ambaye ni T800 wa Arnold alikufa. So this time wametuma another robot ambayo ni T, it's the same same T800 but with another mission, with another program. This time this Terminator imetumwa na Human Resistance, yani ile shirika la binadamu kwa ajili ya kumprotect John Connor ili asije akafa, aje atimize ile mission yake ya kutengeneza ile taasisi ya Human Resistance ili kuweza kupambana na robot. Ndio maana tunaona sasa this time Arnold Schwarzenegger amekuwa ni Sterling na sio adui tena kama ilivyokuwa kwenye Terminator ya kwanza. So Terminator wa sasa hivi ametengenezwa kwa program moja tu, kumprotect John Connor.
Whatever it takes, anatakiwa mprotect John Connor, na John Connor amekuwa programmed kukubali kile kitu ambacho atamwambia John Connor, lakini pia atumie uwezo wake wa kiterminator kuweza kutumia njia zozote zile kumprotect John Connor. Hiyo ndio Terminator 2. Terminator 3 ni Rise of Machine, ambayo ni mwendelezo wa Terminator 2, lakini this time wameenda far zaidi. Wale Skynet wametuma another machine kwa ajili ya kwenda kumteketeza John Connor na mpenzi wake ambao wanatarajiwa kuja kupata mtoto ambaye pia naye atakuwa ni mmoja ya kiongozi wale watakaoiongoza ile human resistance. Kwa this time wanamuua John Connor, mpenzi wake pamoja na asije akapata mtoto mwingine. Halafu Terminator Dark Fate ili ignore story zote, ika travel back in time kwamba T-800 alitimiza lengo lake la kumuua John Connor, haikufanikiwa kuwepo human resistance, lakini ile Judgment Day ilitokea na ilifanyika. Means kwamba ujumbe uliopo kwenye Terminator ni kwamba siku ya mwisho mtaikwepa wewe, lakini haitokuja kupingika, itakuja kutokea tu kwa namna yoyote ile, hata mdelay, hata mlete obstacles, mlete vikwazo vya kila aina, ila siku ya mwisho ambayo ndio Judgment Day iko pale pale na itatokea tu. Ndio mwendelezo wa hizi Terminator Dark Fate pamoja na Terminator Genisys na Terminator nyingine zote zinatuonyesha kwamba process yao ya kumuua John Connor walifanikiwa licha ya kutravel back in time mara kadhaa, wakafanikiwa kumuua John Connor, lakini ile Judgment Day ilitokea tu na binadamu wale human resistance hawakuweza kufanikiwa kuizuia ile Judgment Day licha ya kutengeneza ile human resistance ya kupambana na marobot. Hiyo ndio story fupi sana kuhusiana na filamu za Terminator. Huenda kuna namna ulikuwa hujai kuelewa kwamba kwa nini Terminator ya kwanza Arnold ni adui, alafu Terminator ya pili Arnold ni Sterling. Hao ni Terminators wawili tofauti. Yaani ile model ya kwanza ilikuwa ni model tofauti na hii model ya pili ni model tofauti, ambapo model hii ya pili ilikufa mwishoni kabisa, idumbukia kwenye acid, na Terminator ya tatu ile ni model nyingine tena ambayo binadamu walitengeneza kwa kutumia ile ile T-800, wakamprogram tena kwa program nyingine, na yule ambaye alikuwa kwenye Genisys ni mwingine na kwenye Dark Fate ni mwingine. So those are different Terminators ambazo zilikuwa zinatumwa kulingana na mission fulani. Lakini kuna Terminator ambayo hii ya mwisho iliyotoka ndio ilikuwa inatuonyesha kwamba yule Terminator aliishi, alibaki duniani baada ya kuwa ameaccomplish mission yake, akaishi duniani, akapatana na binadamu, akadevelop ile hali ya ubinadamu, akaanza kuishi kama binadamu wengine. And this time ana mission nyingine ile ile ya kumprotect Sarah Connor baada ya kuwa amefanikiwa mission yake ya kumuua John Connor. So unaweza kuwa unaona kama hizi filamu zinakuchanganya hivi, ukiangalia Terminator hii Dark Fate kama kuna matukio fulani yanakuchanganya, mbona kama John Connor tena anakufa na kati huku tulimuona amekuwa protected. Those are different models na different mission na different timeline. Kwa hiyo ni story ambazo zinazungumzia issues za time travel na ni movie ambazo ni za kitambo sana zilitengenezwa na James Cameron. You can see how genius he is, James Cameron, kutoka kwenye Titanic mpaka kwenye movies za True Lies pamoja na hizi Terminators. The guy was a genius. Mimi naitwa Amani Kilaha. See you next episode. Kama unahitaji stories za movie, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Bye bye.